Na mtazamaji wa Ayo TV, moja kwa moja kutokea maeneo ya Mbezi hapa katika baa maarufu ya Amsterdam. Mimi naitwa Mika Ndaba. Hapa usiku wa kuamkia Septemba 13, baa hii imeweza kuteketea kwa moto na hakuna ambacho kimesalia. Tumefika hapa kuzungumza na jeshi la zimamoto na uokoaji, pengine watupe taarifa nini ambacho kimetokea, sambamba na mdogo wa wamiliki wa eneo hili atuelezee kwa kina.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Christina Sunga, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kinondoni. Mkoa wa Kinondoni unahudumu katika wilaya mbili, wilaya ya Kinondoni pamoja na wilaya ya Ubungo. Jana katika mkoa wa Kinondoni tumekuwa na matukio ambayo yametokea mfululizo. Kwa siku ya jana pekee wilaya ya Kinondoni yaliripotiwa matukio matatu ya moto. Tukio la kwanza lilitokea maeneo ya Kawe Ukwamani majira ya saa 7 mchana. Ilikuwa ni nyumba ya vyumba 6, lakini kati ya vyumba 6 kimoja kiliweza kuungua na kuteketea na mali zilizokuwa ndani. Lakini eneo hili la Kawe ambako nyumba moja ya vyumba 6 iliungua, Jeshi la Zimamoto kushirikiana na wananchi waliweza kudhibiti na madhara hayakuwa makubwa. Lakini tukawa na tukio lingine katika wilaya hii ya Kinondoni, ni eneo la Mikocheni TPDC. Hii ilikuwa ni nyumba yenye vyumba 10, lakini na frame za biashara zilikuwa ni 4. Katika eneo hili tukio lilipotiwa majira ya saa 3:21 usiku na gari letu lilitoka kituoni na kuweza kufika eneo la tukio majira ya saa 3:33. Waliendelea kudhibiti moto, ulikuwa ni mkubwa kwa sababu ni vyumba 10, lakini haukuleta madhara kwa nyumba ambazo zilikuwa jirani na ile nyumba. Kwa ule moto uliweza kudhibitiwa na zile frame 4 za biashara ziliweza kuokolewa kwa maana hazikuweza kufikiwa na moto. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo tulipata kule. Kwa hiyo tukio hili Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liliweza kulikabili na kulimaliza majira ya saa 6:15. Kama mnavyojua ndugu wananchi, magari yetu ya zimamoto ni magari ambayo yanakuwa na tenki la maji. Hivyo baada ya kumaliza tukio hili, gari letu linalazimika kwenda kujaza maji katika visima vya kujazia maji, ama kwa lugha ya Kiingereza fire hydrant. Kwa hiyo gari letu lilitoka maeneo ya Mikocheni na kuelekea maeneo ya Oyster Bay kwa ajili ya kujaza maji kwenye kisima cha maji ya kuzimia moto, kwa lugha ya Kiingereza fire hydrant. Wakati gari linaendelea kujaza maji, ndipo tulipata tukio lingine ambalo lilipotiwa saa 6:59 katika kituo chetu cha Lugalo kwamba kuna tukio la moto maeneo ya Mbezi Beach, baa ya Amsterdam, ambapo ndo tupo, kwamba inawaka moto. Kwa hiyo gari yetu baada ya kujaza maji kutokea Oyster Bay iliweza kuondoka Oyster Bay kwenye fire hydrant majira ya saa 7:09 na iliweza kufika eneo la tukio saa 7:25. Walipofika walikuta moto umekuwa ni mkubwa kwa sababu ile eneo ni la biashara na unaona liko katikati ya makazi ya watu, lakini aina ya ujenzi ambao uko umejenga baa hii ni aina ya makuti. Wamejenga kutumia miti na makuti, na ilikuwa ni baa yenye floor, yani kwa maana chini na juu, na eneo lote lilikuwa limejengwa kama kuti kama ambavyo mmeliona. Lakini eneo hili hasa limeathirika, eneo hili ambalo lilikuwa na makuti, na katika baa hii ama kiwanja hiki kuna frame za biashara ambazo ziko takriban frame 7 za maduka ambayo yaliweza kuokolewa kwa maana hayakupata madhara. Lakini vile vile kuna hii baa ilikuwa na majiko ambayo yana operate kwa ajili ya chakula ambayo ni vyumba takriban 3 na vyenyewe vyote viweza kuokolewa, havikupata madhara. Kwa hiyo eneo kubwa lililoathirika ni eneo la baa.